Ankono ngwabyo motenda lakini otangomanya dogo zusha mmonda atabajerani banatenda bibashise eine dogo zuni na nkonda lumba kama chana sola tatizo emonishila mabe mamo ola lusuku lusuku longe mbungwelele anko ungwelela ine ungwani obwele ungwelela ine anko dogo zwale machi wanyago kiruye na chonja kae.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yeyo, mambo ni aje guy? Ni Tenny the Don aka Mr. Akili Nyingi, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Oa, kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakuwa umetisha sana. Nipo na kijana mahiri sana, umojawapo wa content creator, tunakwenda kupiga story moja mbili tatu. Blaza ni aje?
Safi boss.
Mzima?
Salama.
Vipi harakati?
Harakati ziko poa.
Vipi familia?
Pia iko poa.
Iko poa.
Yeah.
Ya, labda kwa mashabiki wa Benety Media ambao hawajakufahamu, labda kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Analista Ben.
Analista Ben.
Yeah.
Umeoa?
Hapana.
Haujaoa?
Yeah.
Mtoto?
Sina.
Hauna?
Yeah.
Naam, asante sana. Ni ilikuwaje mpaka ubadili jina? Maana ulikuwa unaitwa Bin Kudrat, kwa sasa unaitwa Analista Ben. Imekaaje hiyo mzee?
Niliamua tu nibadili baada ya kuona kidogo Ben Kudrat hajakaa kwenye unyama, nikaona Analista Ben labda ndo imeua zaidi.
Okay. Labda ungewaambia watazamaji Analista inamaanisha kitu gani zaidi sana?
Analista inamaanisha mchambuzi. Ndio maana ya analista. Hicho hapo ni Kireno, Kiportuguese.
Okay.
Yes, mchambuzi, analista.
Ya, kipindi cha nyuma ulikuwa unafanya kazi ambazo ni za uchambuzi hivyo hivyo, ambao ulikuwa unajiita Uswege wa Kempo. Ilikuwaje mpaka ukabadili mfumo wa kazi?
Oh, sijabadili, nimepumzika tu kidogo, bado nipo. Kwa hiyo watu pia washangae siku moja kama nikituma link ya ile kazi ambayo nasema ya Uswege wa Kambi.
Okay.
Yeah.
Na kuna kazi mpya ambayo unaiandaa ambayo ni mziki, sijui ndio project yako mpya?
No, sijasema kama naandaa mziki.
Ila
Nafanya tu kwa yani nikiamua tu kuimba freestyle naimba tu, lakini sio kama nafanya mziki.
Na labda unafanya hivyo kwa nini mzee?
Yaani ni hivyo tu kuonesha kwamba pia hata kuimba naweza, lakini sio kama nipo serious naingia huko, no. Ndio maana sijaingia studio.
Okay.
Yeah.
Labda ungewasikilisha watazamaji wa Benety Media kidogo.
Kidogo ya nini?
Ya project ambayo unaiandaa wewe. Ulisema uandae, yani unawaonyesha tu kidogo.
Sasa niwaonyeshe kitu gani?
Si unawaonyesha kama unaweza.
Sasa hapo hapo imekuwa ngumu kidogo.
Kiaje?
Kwa hiyo niimbe nini sasa?
Kuna mziki ambao umetrend sana kwenye mitandao yako ya kijamii wewe. Ndio kwanza tungetaka tusikie hapa.
Ah.
Yeah, of course. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa mzee.
Yeah, nimeelewa kidogo, nimeelewa.
Okay.
Sauti kidogo haijakaa. Nimekula maharage na nili na vitumbua.
Kidogo tu mzee.
Ankono ngwabyo motenda lakini otangomanya dogo zusha mmonda atabajerani banatenda bibashise eine dogo zuni na nkonda lumba kama chana sola tatizo emonishila mabe mamo ola lusuku lusuku longe mbungwelele anko ungwelela ine ungwani obwele ungwelela ine anko dogo zwale machi wanyago kiruye na chonja kae. Yes.
Asante sana. Labda tuseme kwenye hicho kiwimbo chako kuna situation yoyote ambayo umepitia mpaka iwe hivyo?
Hapana, ni vile tu nijisikia nichambue tu kidogo kuhusu wasanii wetu kama jina langu linavyosema, analista, mchambuzi.
Okay.
Yeah.
Na labda vipi kuhusu wanaume wao? Hawezi wakajisikia vibaya kuhusu hilo?
Watu gani?
Wanaume wao.
Wanaume gani?
Si wanaume wao.
Wanaume wao wa nani?
Au wasanii ambao umewataja hapa?
Mimi sijui kama wana wanaume wao. Kwani Dogo Zuu na mwanaume wake unamjua mmoja?
Sijui.
Kumbe hayupo. Kumbe naweza kujisikia vibaya kwa sababu si hayupo.
Naam, labda tuseme kwenye kazi yako ya uchambuzi wewe, kuna wanawake ambao labda waga wanakuja wanafanya kazi afu wanaondoka. Labda ungefafanua hapo kidogo. Tatizo waga ni nini zaidi sana mzee?
Hapo kuna story kubwa sana yani.
Okay.
Wanawake wengi wanakuwa hawastay kwa sababu wanakuwa wanatamani kupata mambo ya juu zaidi wakati mambo bado hayajakaa fresh. Wewe unamchukua mwanamke ili uangalie kwamba unaweza ukampush, kwanza unakuza brand yake. Mimi nikikuposti brand yako naikuza. Sasa mimi namkuza brand ndio cha kwanza. Sasa mimi nikimposti akionekana kwa watu mbili tatu nini, anaruka na ile brand yeye, anaondoka na niacha mimi kwa sababu gani? Ya tamaa ya vitu yani. Hana nguvu ya kumaintain pale, hana ile maintenance yani hana. Yes.
Na labda tuseme tatizo zaidi sana huwaga ni nini? Maana wanakujaga afu wanaondoka.
Yani wanakuja na wanaondoka kwa sababu ndo hapo yani hawana nguvu ya kumaintain, yani wanatamaa niseme yani. Unaweza ukamwona kwamba ana talent ukamchukua ufanye naye kazi. Sasa kwenye harakati za kufanya naye kazi, yeye anataka malipo wakati wewe ndio unataka kuanza naye. Sasa hapo ndo mnashindwana hapo, lazima ataondoka maana anapenda malipo na huna malipo ya kumlipa. Aliyakuwa unamchukua ili kwanza umkuze brand yake.
Of course.
Yeah.
Na labda una kipi cha kuwashauri?
Mimi cha kuwashauri ni kwamba wakipenda kufanya kazi kwanza waache tamaa za kutamani mambo ambayo wengine wa juu wameshakuwa nayo. Kwa sababu wale wa juu wameshakuwa na ma iPhone, nini, Samsung, mambo ya hivyo. Lakini hawajazipata leo. Na huenda walizipata leo lakini hawajazipata miaka ile ya nyuma. Yani walihangaika sana mpaka wafikie kuanza kuja kuipata kwa leo.
Yeah.
Yeah.
Naam, Dogo Zuu alikuwa ni mojawapo wa dancer wa Grass Dancer. Najua unakumbuka hilo.
Sina kumbukumbu.
Kama ukivuta kumbukumbu vizuri, Dogo Zuu aliwahi kudensi kwenye mziki ya Bilombe ambayo ni ya Kiruibi Social.
Yes, najua hilo.
Yeah. The way ni kama alijituma kiasi gani mpaka awe kwenye level ambayo anayo sasa hivi.
Kwanza alitulia.
Okay.
Alitulia, lakini pia akaona talent kwamba anazo nyingi. Yes, talent ya kudance alikuwa anayo na mpaka sasa hivi anayo. Yes, lakini pia talent ya kuimba pia anayo. Yes, ndo akaona kwamba kwenye kuimba labda ndo kunalipa, akaamua kuhama. Mimi niseme tu hivyo kwa kifupi.
Labda kati ya Dogo Zuu na Rizlavu upo unaweza ukashawishika na nani kwa naye kwenye mahusiano?
Na nani kuwa naye katika mahusiano?
Yeah.
Wote.
Chaguo moja sasa.
Wote mzee, mimi umoja wa nini?
Hiyo ni tamaa sasa. Inatakiwa chaguo moja.
Sio tamaa, yani wakija wote hapo nitaanza na umoja umoja, lakini wote ni wazuri, wako poa. Yeah, wako poa. Kila mtu yuko poa kwenye vipengele vyake. Yes, kama Dogo Zuu ni brand, ni maarufu, ni star.
Okay.
Hivyo sasa Rizlove ni brand, sio star, sio maarufu. Hivyo kwa kila mtu ana kipengele chake ambacho labda nitampendea kwa upande fulani. Yeah.
Yeah. Naam, ndugu mtazamaji wa Benety Media, upo na kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni, nipo na Analista Bini, tunazidi kupiga mastori. Oya mzee, last time kuna clip ambayo umeposti ambayo imegusia sakata ambayo limetrend mtandaoni. Kidogo hapo watu kukuelewa, labda ungefafanua.
Clip gani hiyo?
Clip imesema kuhusu sijui pua la mtoto sijui nini.
Pua ya mtoto wa Bobo.
Of course.
Nilisema nini kwani?
No, unakumbuka ulisema nini?
Yes, kuna kitu nilisema. Sasa wanataka niseme nini?
Ufafanue sasa ili tukuelewe.
Mbona kule niliongea nikafafanua vizuri, kila kitu kipo wazi.
Amna.
Kwa hiyo sijafafanua.
Yeah.
Basi kipi sijaweka fresh niweke fresh.
Wewe ulitaka wafanyeje labda?
Mimi
Yeah.
nitaka wafanye vile walivyofanya.
Kama aje?
Yaani vile tu yani kule alikoenda mtoto kama ni wa Bob G ndo ameenda huko, ndo nilivyotaka tu afanye. Yaani mimi sikuwa na maamuzi kwa sababu nani Sabrina sio ndugu yangu, Frank sio ndugu yangu, wala Bob G sio ndugu yangu. So vile walivyoamua ndo nilivyotembea navyo, tuende na hiyo hiyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, wewe kama mmoja wapo wa wanasanaa wa hapa nyumbani kwetu una kipi labda cha kushauri hapo?
Cha kushauri cha kwanza naomba niwashauri wale wanaomtukana Nyagomani. Wale wanakosea sana kumtukana Nyagomani. Wanakosea kwa sababu gani? Kwa tukio ambalo Nyago alifanya kwenda kule kwa Frank sio kule.
Yeah.
Nyago hakwenda kwa Frank sio kwenda kuanzisha vita, bali alienda kwa Frank sio kwenda kujibu mashambulizi. Kwa sababu ukikumbuka vizuri, jamaa kuna maneno ambayo alikuwa ameshaongeaga zamani kabla ya yes, ndo wale watu wakawa hawajamjibu, wale watu namaanisha Kirui na wengine wakawa hawajamjibu.
Yeah.
Unaelewa? So baada ya kujifungua kwa Sabrina ndo wale watu wakaamua kufanyeje? Kwenda sasa kumjibu sasa kwa kile ambacho alikifanya, kwa vita aloanzisha.
Okay.
Sasa watu wanapomlaumu Nyago ni ile tu kumuonea, kupenda kutembea na jina la Nyago.
Okay.
Mimi niseme hivyo tu kwa wazi.
Yeah.
Yes. Yaani watu wangemlaumu Nyago kama Nyago ndo angekuwa wa kwanza kwenda kuanza hilo sakata. Ila Nyago alikwenda kujibu kwamba wewe ulimtukana Bobo kwamba azalishi, Bobo kwamba afanyi vipi? Mbona Bobo kapata mtoto kwa mwanamke ambaye mlikuwa mmechangia?
Okay.
Unaona hivyo? Kwa ni hivyo, kwa watu wanapomlaumu Nyago mimi naona kama wanakosea. Ndo shauri langu tu ni washauri hivyo.
Na asante sana. Una kipi labda cha kumshauri Frenxio?
Frenxio mimi ni mshauri tu ya kwamba atulie.
Okay.
Kwa sababu mwanamke aliojiwa kwa mara ya kwanza akasema kwamba ile mimba ni ya Frenxio. Ndo alivyosema. Baada ya hapo mara ya pili akaja kuhojiwa akasema kwamba huyu mtoto ni wa Bob G. Na ile sakata ya Frenxio ilikuwa ni kiki. Kwa vile vile mwanamke alivyopata nguvu ya kusema kwamba mambo ya Frenxio alikuwa ni kiki. Ndio hivyo hivyo pia anaweza akapata tena tena interview baada ya tena miaka 2 tena akasema kwamba no, nilivyosema mtoto ni wa Bobo pia ilikuwa ni kiki. Kwa yani hapo Frenxio asiamini kwamba mtoto amenyang'anywa, aidha Bobo asiamini kwamba mtoto ni wa kwake sana. Yes, yani mimba ishapelekwa kwa mwanaume wa kwanza, baada ya hapo ukaja kupewa kwamba ile ilikuwa ni kiki. Amini ya kwamba kesho yule mtoto anaweza akapelekwa sehemu nyingine na Bobo pia akasemekana kwamba alipewa mtoto kwenye harakati za kiki.
Yeah, labda wewe kwa upande wako unahisi labda ni sahihi kuweka mtoto kama kiki kwenye mziki labda au kwenye sanaa?
Sio sahihi, sio sahihi. Na huenda wanaamua kutembea na yani wa otherwise labda niseme ni sahihi wakiamua kutembea na hiyo hiyo, unaelewa? Ni vile kama unaweza ukapenda kufanya caption unamuogesha mwanao kwenye mvua vile, sijui maji ya mtaro. Unaona? Umeamua kufanya kazi na mwanao ili akusukume kwenye moja mbili na tatu. Kwa pia Bobo, Frenxio, Sabrina kama wameamua kumtumia mwanao ili awasukume kwenye nini sijui wasemekane kidogo, basi hamna shida, si mtoto wao lakini.
Najua hilo.
Yeah. Hamna shida hapo. Wameamua wao ni wa kwao. Yes.
Na cha mwisho labda una kipi cha kuambia watazamaji wa Benety Media?
Kwanza leo ndo first time mimi naonekana kwenye TV ya Benety Media. Kwa hiyo maybe wataniona tena kwa siku nyingine, so wafanye kama wana subscribe hapo. Yes, lakini pia wasisahau na mimi kuniangalia kwenye platform zangu. Mimi naitwa Analista Ben. Kwenye kila platform nipo wataniona. Yeah.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, upo na kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni, bila kusahau nyuma kamera yupo El Rashid. Kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakuwa umetisha sana. Asante sana.